Moja kati ya vitu ambavyo wasanii wanatakiwa wafanye kwa ustadi mkubwa ni upande wa album. Album ni collection ya nyimbo au mkusanyiko wa nyimbo mbalimbali ambazo msanii amekuwa akiimba na wasanii tofauti tofauti. Sasa kwa upande wa Tanzania kuna wasanii ambao walitoa album zao na albamu hizo ninaweza nikakutajia. Kwa mfano tunaanza na Harmonize ambaye alitoa album ya Made for Us, lakini pia Mbosso aliweza kutoa album ya Khan, lakini tunakuja kwa Barnaba alitoa album inaenda kwa jina la Love Sounds Different, lakini pia tunakuja ya Rayvanny album inaenda kwa jina la Flowers ya tatu, alafu tunakuja kwa upande wa Paul Clement kwa upande wa dini. Sasa katika mtandao wa Boomplay bwana, katika mtandao wa Boomplay tunaangalia ni wasanii wangapi ambao kwa upande wa Julai top 10, top 10 album Tanzania, ambapo tunaona top 10 albamu 10 bora Tanzania mwezi Julai mwaka huu 2023. Sasa bwana, ndugu yangu, album namba 1 ni ya kwake Harmonize. Ni ya kwake Harmonize, ambapo tunaona yeye mwenyewe ameweza kuposti na hata Konde Gang yenyewe imeweza kuposti kwamba Made for Us ndio album namba 1, na Boomplay wenyewe wameweza kuposti hicho kitu. Kwa hiyo kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba kwa upande wa Tanzania hakuna wa kumfikia Harmonize, kwa sababu yeye kwa upande wa kwa mwezi Julai tunajua huu ni mwezi Agosti, mwezi wa 8, kwa mwezi uliopita aliyekuwa anaongoza ni Harmonize. Lakini pia album namba 2 ni ya kwake Mbosso Khan, ambayo album yake inaenda kwa jina la Khan, ikiwa imeshika namba 2 kwa upande wa Boomplay. Album ya tatu ni Love Sounds Different ya Barnaba Classic. Barnaba ameweza kutoa album mwezi uliopita na album hii imeweza kufanya vizuri sana na imeshika namba 3. Namba 4 imeenda kwake kwa Rayvanny, Vanny Boy Flowers 3, Rayvanny akiwa ameshika namba 4. Lakini pia namba 5 imeenda kwa Nigeria Omah Lay Boy Alone. Lakini pia tunaona Zawadi ya Paul Clement, tunaona Timeless ya Davido. Davido aliweza kutoa album ya Timeless. Nikukumbushe tu baada ya kutoa ngoma ya Timeless, au sio, kwa namna moja ama nyingine ndio ilikuwa kipindi ambacho Harmonize aliweza kutoa Single Again, na ni ngoma ambayo iliweza kuifunika hadi album mpya ya Davido. Lakini sasa tunaona hadi hapa mashabiki wa Diamond wakasema kabisa kwamba pengine Harmonize pia anaweza akafunikwa na album ya Davido, lakini ndio hivyo tena. Namba 8 ni album ya kwake mwenyewe tena mtu mzima Harmonize High School. Hii ni ngoma, ni album ambayo aliweza kuitoa muda mrefu, miaka zaidi ya miwili iliyopita. Kwa hiyo ni High School naye pia inashika namba 8. Kwa hiyo bado ni album ambayo inaingiza pesa nyingi sana kwa Harmonize. Namba 9 inaenda kwa The Kid You Know. Huyu ni Mario The Kid You Know, ambapo tunaona ameshika namba 9. Lakini tunakuja namba 10 ambaye funga kazi mwenyewe ni Burna Boy Gram. Burna Boy ameweza kushika nafasi ya 10. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hata the chart tunaona kabisa kwamba wameweza kuonyesha kwamba tayari Harmonize ameweza kushika namba 1 katika albamu yake ya Made for Us. Ni album ambayo ni kali sana, na pia tunaona ni bonge moja ya album ambayo kiukweli imebeba maudhui makubwa sana. Kwa hiyo kimsingi Harmonize ameweza kushika namba 1, na tulikuwa tunazoea wasanii wa kipindi cha nyuma kuona kabisa kwamba wanashika namba 1, lakini kwa sasa hivi tunaona kwa upande wa Harmonize tunaona yeye sasa hivi ndiye anayeshika chati, au sio? Kwa hiyo tunaona kwa mfano hata nchi za Ulaya na nchi za Magharibi wengi wamekuwa wakiangalia uwezo wa msanii kwamba huyu kama anajua kuimba, je, ana album ngapi na album zake zinafanyaje? Kwa mfano tunaona hata wasanii pia wanachukuaga tuzo kupitia album. Tunaona Wizkid aliweza kuchukua tuzo kupitia album, tunaona Burna Boy aliweza kuchukua tuzo kupitia album. Tunaona watu wengi wamechukua tuzo nyingi za Grammy kupitia album. Kwa hiyo album ni kitu ambacho kinamfanya msanii kuweza kutengeneza jina kubwa sana duniani. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu.
ndani ya Mkubwa Media.